Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa P
Ilikuwa nataka all boys. So yule kaka alitaka kumwaminisha, kuna muda wanachukua like unajua wanasemaje Waswahili, wanahisi kama sijui tunajisell because maybe sometimes tunawear nguo ambazo zinaonyesha baadhi ya maumbile yetu, so wanahisi labda wanataka hivi tu, unajua, lakini sio kweli. Tunafanya vile kwa sababu video ndio inataka vile. Umeona nimekuja nyumbani nimevaa pants na koti langu vizuri, niko fiti, but kwenye mtandao utanikuta maybe nimevaa kitu ambacho kinaonyesha maybe kifua changu au yani wanatuhisi vibaya, lakini sio kweli. Wanasema usijaji kitabu kabla ya kufungua ndani na kukisoma. Hata mimi na wasifanye hivyo. Yeah, tuchukulie tu normal, simple. Vitu kama hivyo.
Ni comment gani ambayo ushakutana nayo ikakudisappoint?
Comment mbaya ambayo ni disappoint ni comment ambayo nilipost. Sijakutana na comment mbaya, lakini ilikuwa ni mbaya. Kwa sababu mtu anaamini ili uwe mkubwa basi upite njia ya yule, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nilikuwa nimecheza video fulani hivi. I think ni nicheza na Cristiano Ronaldo, right? Yeah.
Shemeji.
Ya shemeji yenu mpya. Nilicheza naye. Kwa hiyo kucheza naye ikaja comments. Sikumbuki vizuri lakini sema wewe endelea kufanya ujinga, endelea kujikatisha katisha, kwa nini usiwe kama mwenzako Angel anafanya hivi hivi hivi. I was like, jamani, kila mtu ana namna yake ya kutoka. Sawa? Angel alitoka kwa njia yake. Sawa? Mimi pia nitatoka kwa namna yangu. Niseme Angel ana uchezaji wa aina yake. Mimi pia nina uchezaji wa aina yangu. Wakina Shamo wana uchezaji wa aina yake. Maybe I can say Baby Drama ana uchezaji wa aina yake. Yaani kila mtu ana ladha yake. Kwa hiyo siforce mimi nipite kwenye njia ambayo mtu fulani ashapita. Hata nikisema nipita, mimi siwezi kuwa yeye na yeye hawezi kuwa mimi. So ni kitu ambacho kiko tofauti. Hiyo ndio ilinikwaza. Na nilijaribu kumexplainia, sidhani kama alinielewa. Yeah.
Huwa unawajibu mashabiki?
Yeah, nawajibu. Yes. Kwa nini sikujibu? Umetaka kujua kweli, lazima nikwambie.
Sawa, competition naweza nikasema ni kubwa sana kwa dancer sasa hivi. Kila dancer anataka kuwa juu zaidi ya mwenzake. Kwako una compete nao au unafanya vile ambavyo unafanya?
Mimi naamini ninachokifanya. Napenda ninachokifanya. Sijasema niingie kwenye dancing kwa ajili ya mashindano. Ingawa kuna watu wanatushindanisha, lakini kwa mimi ningesema niingie kwenye mashindano ungeniona tu dada anashindana. Lakini mimi sishindani, mimi najitafuta mwenyewe kwanza. Yaani najitafuta mimi, niko wapi, nijione. Nataka kuwa tofauti, sitaki kuwa kama wale au wao. Yaani in short mimi niko tofauti. Yeah.
Mrs Energy ni official dancer wa msanii fulani, kama ambavyo labda tunafahamu Angel Nyigu ni official dancer wa Wasafi na vitu kama hivyo.
Mimi hapana, si official dancer wa msanii yote.
Kazi mwenyewe.
Yes.
Na ili Mrs Energy awe kwenye video yangu, dance kwenye video yangu, ni pesa kiasi gani niandae?
Inategemeana na msanii. Kuna msanii mwingine anakuwa hana uwezo maybe, lakini anakuelezea the situation ilivyo. Sio pesa nyingi. Kwa sababu unajua maisha yetu sisi sometimes yanakuwaga ni fake sana. But mimi sipendi kuishi fake sana. Kuna msanii anaweza akaja, Phoebe, maybe na 200,000, naomba unisaidie. Au anakuwaga sana sana underground. Sawa. Hivi na hivi na hivi. Kwa mimi naweza nikakusaidia lakini kwa muda mchache. Okay, una 200,000 sawa. Naweza nikashuti na wewe maybe only 2 hours au ukanishuti kipande changu tu. Yaani nishuti niondoke. Bas. Au maybe chorus to normal. Lakini kuna wengine wanaweza kukupa siku hizi wa sasa wanalipaga kwa dola ile. Au hela za Kenya. Yes, mimi nimelipwa hivyo ndio maana naongea. Kwa hiyo kuna sometimes inakuwa maybe mtu anaweza kuwa na 500,000, mwingine 700,000, mwingine 800,000 kwenda huko juu. So inakuwaga hivyo. Yep.
Ni msanii gani mkubwa alikulipa pesa nzuri kwa sema okay, this is good?
Mbona msanii mkubwa?
Fanya kazi na wasanii wengi Bongo.
Oh. Hey, hey. Okay. Let me say kuna msanii nimeshuti naye si muda mrefu sana. Juzi tu hapo. From Kenya, Otile. Amenipa pesa nyingi. Pia kuna kazi nimefanya na WCB pia na yenyewe amenipa pesa nyingi. Na pia sema wengi wanakuwaga wa nje. Ndio waga wakija unajua Wanakuwa wanathamini kitu ambacho nafanya. Yeah, na pia wike.
Wa nje wanakuwa wanathamini kile ambacho wanakifanya. Does that mean wasanii wa Bongo hawathamini kile ambacho mnafanya?
Wasanii wa Bongo sio kwamba hawathamini, wanathamini lakini wanachukulia huyu tunamuweza, si mbongo huyu, yani huyu poa. Mimi kitu siipendi. Yep. Ndio maana muda mwingi mimi napenda kufanya nini tu? Natulia. Yeah.
Sawa. Nimepata nafasi ya kutazama video mpya ya Zuchu, nadhani pia we mule umo. Nimeona dancers wengi sana. Ningependa nianzie hapa. Kulikuwa kuna challenge yote ambayo labda mliipata?
Challenge kwenye video ya Zuchu. Zipo lakini za kawaida. Yeah.
Za kawaida ni zipi?
Zipo tu, ni normal challenges, but it was cool na good. Dancers walikuwa kama 200 kama sikosei. Unajua kupata nafasi ya kukaa ile sehemu yako kuonekana is so hard. Kwa hiyo inabidi yani ukaze. Lakini niseme kwamba kama unafanya kitu kizuri huwezi kufichwa. Yeah.
How was the experience ya kufanya kazi na Zuchu?
Sio mara ya kwanza.
Yes, lakini kwa hii, lakini pia na hizo nyingine labda.
Mimi naona kawaida.
Kwa aina gani?
Zu ni peace girl. Kizingua na kuchamba basi. Hivyo.
Chakula kichamba kutoka kwake.
Sasa mimi nikuzingue nini? Mimi ni mkimya. Mimi ni mkimya. Yep.
Chezea kichamba.
Hapana, labda kichambo cha Angel ushaichezea.
Mwenye na kuchamba.
Alinichamba siku moja.
Fanya nini?
Nilishindwa kushika step. Yeah, but ilikuwa ni muda sana.
Inachukua muda gani kushika step?
Dakika tu kama 10 15 hivi. Sasa nyimbo zilikuwa nyingi, unajua nyimbo zikiwa nyingi unakuwa confused eh. Lakini niliweza. Yeah.
Uliweza vizuri.
Niliweza lakini nilichambwa. Yeah.
By the way, nimependa kope zako.
Hata sio bei. Yeah.
Bei gani?
Hizi ni human hair. Kuna wengine wanaweka sijui kwa 60,000, sijui kwa laki na. Mimi nimeweka 30,000 tu.
Kumbe human hair hadi kwenye kope
Yeah.
zilizomdatisha shemeji yetu Cristiano Ronaldo.
No. Maybe my voice and my skin tone.
Voice and skin tone.
Yes.
Naweza nikasikia hiyo jinsi ambavyo unaitamka my voice and skin tone.
Yes, I said my voice and my skin tone.
Unajifeel vipi ukimwona msichana mweusi amejichubua?
Wow. Natamani nimseme kwa kweli. Alafu naona kama hajakua, alafu kama akili zake maybe zili lose. Yeah. Ni utoto, in short.
Kutamani kuwa mweupe.
Never ever. Never ever. Mimi hata ukitaisha demu mweupe hapo niwekee. Aish. Yaani sijui naonaje. Si waseme dada weupe? No. But siwa feel kama nikimwona mdada mweusi. Yeah.
Ni mwanaume aina gani wewe anakuvutia?
Gentleman. Aliye busy na kazi zake, hana akili za kitoto. Pia mtu ambaye amepitia mengi kwenye maisha yake, kashafanya ujinga, utoto, kafanya fanya vyote. Yuko cool, simple, anajua kila kitu.
Comes kwenye skin color.
Mimi sipendi mwanaume mweupe lakini akiwa na hela nitampenda kusema kweli. Yeah.
Pendi mwanaume mweupe ila akiwa na hela utampenda.
Nitampenda. Mimi napenda black skin.
Sifa za wanaume weusi zikoje?
Wanakuwa na vibezi fulani hivi, lakini sio Mose Iyobo. Mose hana kibezi. Lakini wanaume wanakuwa na vibezi fulani hivi. Anakuwa mrefu kidogo hivi. Mcheshi, mkarimu. Niseme hivyo tu. Yeah.
Ila mwanaume kama Mose Iyobo akae pembeni.
Sio kama akae pembeni. Sasa kama ana hela mimi namkeshaje pembeni kwa akili yako? Yeah, kama ana pesa, ana uwezo wa kunitunza. Sawa, anakaribishwa.
Sasa mkiwa ndani, mkiwa mnagombana, wewe ndio unaonekana mgomvi na nini?
Amna, usikute mwenyewe anaipenda sauti yangu, hawezi kukaa bila kuisikia. Utajuaje? Yep.
Ilisha kutokea ukatongozwa na msanii?
Sasa mimi kama dancer tena ni wa kike, mzuri, mcheshi, kwa nini sitongozwe?
Yeah. Lakini ni wewe mwenyewe kujiwekea mipaka, unajua kwamba okay fine, kama uko sawa kwenda naye, unaweza kudate naye sawa, but for mimi siwezi kudate na msanii because inahitaji moyo na pia msanii anaweza kukupa stress. Yeah, kwa sababu leo hii utasikia uko na huyu, kesho na yule, kesho na yule. So it's so hard. Maybe wote mngekuwa wasanii mnaweza kudate.
Nadhani Zuchu anapewa stress na Diamond.
Kwani una date? Mimi sijui kama na date. Sina hizo taarifa.
Muangalia bosi wako.
Hapana, sijui. Ndio maana nimekuangalia, kwani una date?
Kesho naambiwa alikuwa wote.
Mimi sikuona.
Mkone alikuwepo.
Sijui. Mimi ni kuwepo muda wa kucheza. Basi sijui kwa kwingine. Kwa kama alikuwepo au hakuwepo sijui. Na sina uhakika kama shemeji yetu ni huyo, sijui. Hiyo, itabidi nifuatilie.
Hakika kama ndio yeye.
Yeah.
Zaka yule wa Ghana.
Wa Ghana tena? Wa Ghana yupi jamani?
Sio ale trend juzi hapa.
Mimi sina taarifa. Sijajua bado. Yeah.
Okay, sawa. Nimekuwa nikisikia dancers fulani wakisema mimi ndio dancer expensive na vitu kama hivyo. Wewe ni mmoja wao?
Yaani mtu mpaka anajiita expensive, basi anajiamini kwamba yeye ni expensive kweli. Sawa. Mtu kutokana na kazi yake anayoifanya lazima awe expensive. Even mimi ni expensive. Yaani sio uongo. Mimi mwenyewe ni expensive. So mtu unakuja unanichukulia hizi like Phoebe, nishitie video yangu fulani. Mimi si shoot. Alafu sipendagi kuongeza nisikujibu, nikakaa kimya. Yaani si shoot kabisa. Change yako hiyo inaenda. Naiacha. But ukinithamini, yeah, nafanya.
Sasa hivi tumeona wasanii kabla ya I mean wakishatoa tracks kuna kuwa na zile challenges, dancers nasikia wanalipwa ili wafanye challenges na vitu kama hivyo. Wewe unachaji pesa kiasi gani kwenye hizi challenges?
Inategemeana. Maybe ukitaka nikufanyie kwa muda gani. Pia inategemeana unataka nikupe video ngapi. So ni wewe na hela zako. Ukitaka nikufanyie maybe clip 2, mimi nitakuomba sawa, nigee kama kwenye 400,000 hivi au 300,000 kushuka sana. Yep. Ila ukihitaji zaidi ya hapo, andaa kibunda. Yeah, kwa sababu hata mimi natumia vitu. Nianze kununua ring light, nianze kukaa location, nianze kutafuta ideas. So nakuwa na vitu vingi. Mimi mwenyewe mwili wangu unachoka, nataka vitu vizuri, nipake mafuta ning'ae, nipendeze, hivyo.
Sawa, basi sawa. Tumepiga story nyingi sana, labda nikupa nafasi ya kuongea na Watanzania, mashabiki zako. Na naamini si Watanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania wanakutazama, wanapenda kile ambacho wewe unakifanya. Lakini pia kwa yule dansa mdogo ambaye anatamani kufika kwenye levels ambazo labda wewe tayari umeshazifikia, ni nini afanye ili aweze kutoboa?
Cha kwanza, kama ni wa kike asiwe mwepesi. Unajua dansa siku hizi wa kike ni wepesi wepesi, eh? Wanaliwaliwa ovyo ovyo. So hicho kitu ambacho mimi sikipendi. Taarifa zinafika kwamba kuna vitu fulani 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 fulani. That is bad thing. Yaani hawajui kujimaintain wao kama wao. Kwa ushauri wangu wa kwanza, ili utoboe sio lazima uliwe na msanii, hapana. Utaliwa, utaachwa. You will never. So inabidi ujiclear wewe, yani ujitengenezee mipaka ya kwamba mimi nafanya kazi. Cha pili, inabidi uwe na imani yako mwenyewe. Kuna wengine wanaroga ili wafike, alafu kuna wengine kama sisi tunakaa hivi, Mungu Baba tenda miujiza. Ushanielewa? Mimi natembelea imani, yani sikufichi, mimi natembelea imani, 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 kavu kavu. Sawa. Kwa hiyo wengi wanaamini maybe tukifanya ushirikiano tunaweza kupass. No, it's not easy. Hakuna kitu chepesi. Hata dhahabu ukitaka ing'ae lazima ufanye nini? Upite kwenye moto ili ujue. Ukienda ize ize, basi na utachukuliwa ize ize. So you must fight first. Yep.
Kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana, nashukuru sana some comments za kwa kali hizo, lakini na nazi maintain. Yep. Ni kwamba ninachopenda kutoka kwao, wanaweza wakanisema mtandaoni, lakini wakutana na mimi live hug kama zote, mpaka wananipa hela hivyo, wananunulia viatu, mimi nafurahi. Yeah, kwa nawapenda pia.
Thank you for your time.
Asante pia.